Niliwaahidia ya kwamba katika siku ya leo ambayo ni tarehe 10 na kuendelea kama wiki tatu, taongea kuhusu jambo ambao ni nzito sana, ambao naita kwa majina mengi sana. Naita mchanga, naita ardhi, naita udongo, ni majina mengi sana. Naweza tukaita nchi. Hizo ni Biblia tafsiri nyingi. Nataka tukaongee kuhusu udongo, na nataka niaminie mtu ya kwamba nimesimama mbele yenu naleta tu ufunuo laini moja ambaye Mungu amenipatia. Na mfundisho hii ni kubwa mno, ni ya kina sana, na tutaendelea kuchimbua vile Mungu wetu atatusaidia. Kwa hivyo nataka tuwe kama watu wa Berea, Berea inaitwa Berea. Na Paulo akishafundisha, wao walirudi katika Biblia wakachimbua tena kwa uhakika, waangalie ili wajue na wafahamu. Wakisha fahamu waitekeleze vilivyo. Na hebu tuwe kama wao watu wa Berea, tusije tu tukapatiwa mafundisho na haturudi kwa Biblia na kuangalia kwa undani undani tukapata kuelewa. Kwa hivyo alasiri hii ambayo tarehe 10 Januari 2021, nataka tu nikalete ufunuo wa neno hili, mafundisho ya udongo. Udongo ni kama kila kitu kwa mwanadamu. Udongo ni kama kila kitu kwa mwanadamu. Na katika mfululizo wa mafundisho ambayo itafuata, utaona wewe lazima ufanye urafiki na udongo. Basi nataka tu niruhusu nilete hii jambo. Kuna mambo mengi mno ambao yanatutita, mambo mengi sana ambayo yanatufinyiria, mambo mengi sana ambayo inafanya mwanadamu asikae akikamilika, awe akiwa anahangaika. Na jambo moja ambalo sisi tunahitaji kulisoma, kuielewa, kuachilia utafiti ni udongo. Kwa sababu udongo unabeba mambo mengi sana. Nikisema udongo, udongo unaweza kuwa ni mbichi kama vile kumenyesha. Naweza sema hii ingine ambayo ni ardhi, ni nchi, hata ingine tunaweza kusema kwa Kiingereza dust, ambayo imekauka. Yote ni moja. Inabeba mambo mengi sana ambao ni ya maana kwetu sisi. Vile tunaonanga udongo au ardhi sio vile ilivyo. Iko na uzito mwingi sana, iko na maneno mengi sana, iko na value nyingi sana, na iko na maelezo mengi sana ambayo imejificha pale, na mwanadamu mimi, mwanadamu wewe, tunahitajika kuyachimbua tukaelewe kabisa. Nasema nini? Tukiangalia ardhi katika hali ya macho na mawazo ya mwili, hatutapata kitu, kwa sababu tutaona tu ni mahali tunapanda mimea, ni mahali ng'ombe na makondoo yanalishwa, ni mahali tunajenga manyumba, ni mahali tuna barabara ziko, ni mahali tu ya kutumia tu wa mwanadamu. Lakini tukiangalia katika hali ya kiroho, tutaelewa mambo mengi sana. Na hii mtiririko wa hali ya kiroho ndio nataka tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, mahali ulizaliwa pana udongo, mahali ulilelewa pana udongo, mahali unakaa au unafanya kazi pana udongo. Udongo ule wa kwenu, udongo ule wa mahali umezaliwa, udongo ule wa mahali umelelewa, Udongo ule wa mahali unafanya kazi au unakaa sasa hivi uko na mambo mengi sana, unaweza geuza, kuongeza au kupitua au kuharibu maisha ya mwanadamu. Hiyo nataka iwe point ambayo utaielewa, tutalivisit wakati mwingine na ingine na ingine mpaka tuifahamu kabisa kabisa. Nimesema tusikilize na tutafute ufunuo. Kwa nini nikasema ufunuo? Kwa sababu ufunuo huleta nuru. Revelation brings illumination. Revelation brings illumination. Na wakati nuru inaingia katika mawazo ya mtu na ingie tena katika mtu wa ndani, yule mtu anakuwa na ufahamu na anajua yeye ni nani katika Kristo. Haleluya. Nataka tusome neno katika Mwanzo 1 mstari ni wa 21. 26, sorry. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Haleluya. Tunaenda polepole ili tuelewe, kwa sababu ninaweka msingi ya mafululizo ya mafundisho ambayo inakuja. Hapa tunaona Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanasema, na hebu tumfanye, tumuumbe, to create mtu kwa sura na mfano wetu. Na hebu tumfanye, to create mtu ili akaweze kutawala, kumiliki dunia hii. Sikia, hii ni mawazo ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika mawazo yake, katika akili zake, in the mind of God. Yule mtu ambaye Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu walisema tumfanye, tumcreate, lazima awe na sura na mfano wa Mungu, na lazima awe mtawala na mmiliki ya yale yote ambayo Mungu atampatia. Kwa hivyo this idea ya kuumba mtu ikakaa ndani ya Mungu, mawazo ya Mungu. Halo? Tuendelee hatua ya pili. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari ni wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Turudie tena wapendwa. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Na nambari ya kwanza, nataka tuendelee vizuri sana. Kiumbe mtu, picha yake, mfano wake ukawa katika mawazo ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na akafanyika katika mawazo yake. Ni kama tuseme maono, vision, ikawa katika mawazo ya Mungu. Haijafanyika, haijadhihirika, haijamanifest. Mwanzo 1:26. Lakini tunaona Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu akaamua mtu Atokelezee, amanifest, adhihirike kutoka udongo. Wazo lile Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu alikuwa nalo, vision, mawazo, maono, akalifanya sasa katika Mwanzo 2:7 ikamanifest, ikatokelezee katika udongo. Kumaanisha Mungu hatuambiwi ni yeye alifinyanga finyanga udongo modeling akafanya picha ya mwanadamu, lakini katika mawazo ya Mungu, najua na wewe unajua, chochote ambacho alipanga kifanyike au kiumbike kutoka mawazo yake, kunena tu kilikuwa kinatokelezea. Na saa hii mtu akatokelezea kutoka udongo. Hello? Yule mtu picha, mfano wa ile mawazo ya Mungu katika maidi yake ikawa haiko hai, haiko na uhai. Hapo ndipo Mungu akaenda katika mapua ya ile kijisanamu, kile kitu ambacho kimefanyika, muundo wa picha ile ambayo maono ya Mungu katika mawazo yake, akachuka akapulizia katika mapua ule udongo, picha mtu ambayo ilikuwa mawazoni wa Mungu ikafanyika kiumbe, ikafanyika nafsi iliyo hai. Hello? Kwa hivyo mtu ako na amefanyika vitu vingapi? Number one, yeye ni udongo. Ya pili ni nafsi ambayo tumeambiwa iko hai, ambayo ni roho. Tuko sawa hapo? Hapo tumefika, tuko sawa? Tuendelee. Binti huyu au bwana huyu baba yake anaitwa John. Kwa hivyo tunaweza sema huyu John ni mwana, sorry, huyu binti ni mwana wa John, au huyu bwana ni mwana wa John. Si hapo tuko sawa? Halo? Kwa hivyo tunaweza sema kwa usahihi ya kwamba mtu ni mwana wa udongo, na hapo ndipo jina mwanadamu linatoka. Mwana Adamu, udongo Adamu ni udongo, mwana Adamu, mwana wa udongo. Hai, mnapata kitu? Mnahara kitu? Hebu niulize kabisa, kuna kitu nakamata point? Kwa hivyo nikisema mimi mwanadamu, mimi ni udongo, sijakosea, kwa sababu mimi ni udongo. Nikisema wewe ni udongo, ni udongo kwa sababu sijakosea. Uraia wangu, uraia wako, your citizenship, your citizenry ni udongo. Hai. Guy. Hamna mtu ambaye anaufahamu na apige Yesu na aingie kuleta maneno ambayo ni ya furaha. Hakuna mtu ameelewa hiyo point. Au umekasirika kwa sababu nimesema wewe ni udongo, mimi ni udongo. Hiyo hatubaduki, na utaona mimi ni udongo, udongo mimi na udongo wewe. Ndio tunastahili kuelewa jinsi ya udongo huu, ili tujue jinsi ya kuishi na udongo huu, utupatie utajiri, utupatie mali ya dhahabu na fedha na chochote ambacho tunahitaji maishani mwetu. Haleluya. Naona uliamka mzuri, hata mimi niliamka mzuri. Kajibodoa, bodoa bodoa, wenye kupulizia koroni wakafanya na manukato ingine mazuri, sawa. Lakini nijue mimi ni udongo. Tuendelee, tuendelee. Aha, asante ndugu yangu. Tuko sasa katika Mwanzo 3.
Twende hapo 10 na 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zako zote, siku za maisha yako. Hukumu. Wakati Adamu na Hawa walikosea Mungu, hukumu ikaingia. Nimeruka tu tuanze kuona nyoka hukumu yake ilikuwa nini. Nyoka hukumu yake, kwa sababu ndiye mwanzilishi ya uasi katika bustani ya Edeni, Mungu akamwambia, utatambaa mavumbini na chakula chako kitakuwa mavumbi. Si imeandikwa hivyo? Nakuuliza, katika akili zako na masomo yako, nyoka anakula mavumbi, anakula ardhi, anakula udongo? Nieleze. Is it true? Watu wa Mungu, kuna haraka, ninawauliza, nyoka anakula udongo? Anakula mchanga? Halo, anakula mchanga? Hakuna mtu mmoja ainuke aseme yule anaelewa habari ya nyoka. Hata watu wetu wa pwani na Eastern, hapa huku kuna nyoka wengi. Anakula udongo kweli? Anakula nini? Eh? Inua sauti, anakula nini? Panya. Hiyo ni nyama. Anakula nini? Eh? Anakula nini? Eh? Nyoka hakuli udongo. Kwani Mungu amekosea kuandika, tukaandikiwa hapa ya kwamba nyoka hukula udongo? Hajakosea. Haleluya. Hajakosea. Hebu katika hiyo tu sura ya 3 mstari ni 19, hebu tukaingia hapo tukaone. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Nafikiri hiyo si mzuri sana, haikuleta mzuri sana, kwa sababu maneno haya yananenwa katika mazishi, lakini lazima kila neno limeandikika katika Biblia liko na mafundisho Mkristo alielewe kabisa. Haleluya. Mwanadamu naye akapatiwa hukumu. Mwanaume, si mke, si Hawa, Adamu mwenyewe akapatiwa hukumu. Akaambiwa kwa jasho utapata chakula chako. Zaidi ya hiyo, ikaendelea kuongea, ulitwaliwa kutoka mavumbini na mavumbini utarudi mwisho. Hai. Mpendwa, lazima tufanye urafiki na udongo. Nataka unisikie vizuri. Lazima tufanye urafiki na udongo. Nitwaliwa kutoka udongo, na mwisho mwisho nikiwa nimeondoka katika dunia hii katika hali ya uhai, narudishwa katika mavumbi. Nyoka alipewa hukumu na akapewa chakula chake. Chakula chake ni mwanadamu, kwa sababu wanadamu ni udongo, ni mavumbi. Na hapo ndipo nyoka ambao ni shetani, kila wakati kazi yake ni kuharibu mwanadamu. Na kinabii katika Mwanzo 3:15 akapatiwa kazi ya kuua mwanadamu katika kisigino, naye mwanadamu akapatiwa kazi ya kumgonga nyoka katika kichwa. Hiyo ni prophecy ya Yesu wakati atakuja, amekuja, ilikuwa hajakuja, ilikuwa ndiye atamumaliza.
Na walio ndani ya Kristo ndio watammaliza. Lakini kwa hii mtiririko ya mafundisho ya leo ya udongo, tuelewe ya kwamba sisi ni mavumbi, tulitwaliwa katika udongo, ardhi, na tutarudi katika ardhi ambao tulitwaliwa, na sisi ni mavumbi. Hapa nyoka anakula mwanadamu kivipi? Kupitia magonjwa na maradhi, kupitia shida nyingi, mtu anagonjeka, mtu anakuwa na amepokonywa mali, amekuwa na shida na hofu, wakati wowote ako katika hali ya utatanishi, hakukaa katika hali ambayo ni ya amani, kwa sababu mwanadamu nyoka atakula mavumbi, na mavumbi ni mwanadamu. Unasema nini pastor siku ya leo? Umeleta hii mafundisho ya kuogofya hivi. Unataka kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata watu ukiona wakilia kwa mazishi ni kujifanya tu. Kujifanya tu. Hebu hiyo sanduku, hebu tunaongea tu. Yule ambao ako ndani akokakoke aseme hey hey hey, nataka hewa. Utaona hata mchungaji na kanzu zake vile atakimbia. Watu watahaki kwa segenge kwa waya. Hawataki mtu akifa afufuke. Naambia ukweli. Kuna mtu ametoka Naivasha, ako na pickup, ako na jeneza, anaenda kuchukua mwili kutoka Nakuru PGH. By then akafika mahali mtu akarushia mkono, yeye akasimama, hakutaka kumbeba mbele, akamwambia rudi nyuma. Ile mtu akakalia jeneza, wakaenda kukanyesha. Ile mtu akasema, hey, ninyetewe na kuna nyumba hapa. Akaondoa, akajinyosha, akalala karibu na Nakuru town. Akapata mwingine akamnyoshea mkono, akasema si kuna mwingine nyuma, enda nyuma. Akaenda akakalia sanduku. Wakaribiapo na Nakuru town, joto ikazidi ya Nakuru town. Yule mtu aliye ndani akagonga highway ya Nakuru, mahali unaingia Nakuru town pale ambapo ni kwa nini? Pale ambapo ni kwa rais. Si mnajua ikulu ya rais mahali ipo? Sio ni highway. Yule mtu aliruka, hakujali kama kuna magari, kwa sababu mwanadamu aliye ndani ya jeneza ameinuka, akakanyagwa na magari kama 10. Na hakukuwa na maiti, maiti ikaonekana. Usicheze. Watu hawakutaki mtu akikufa afufuke tena. Enda kwa mazishi, utaona hata ile mchanga hairuhusiwi kwenda kando, inawekwa juu kama mlima wakati shimo iko sawa, na wakati wa kuzika wanachukua jeneza wanaweka, alafu ile mchanga kuna watu ninawaita Madhabahu mbaya ya watu, madhabahu mbaya ya watu. Inaleta ile mchanga karibu yote, inaletwa, inaletwa, inatengenezwa, hakuna inatokea mbali. Wako na kipimo, wanaekanga, lazima iwe hapo juu. Usiwahi thubutu kuinuka tena uwe udongo, kwa sababu wakati wako wa udongo umefika. Usiwahi inuka tena. Mimi sikuja kukushtua, nimekuja na ufunuo uelewe hali ile nimeelewa, na wewe uende kwa Biblia uingie zaidi, utafute, utafiti na utapata. Haleluya. Bwana tumeambiwa tumepatiwa mamlaka na uwezo. Mstari wa 19. Tuko na mamlaka ya kuongoza, that is to rule, to reign na kumiliki. Kwa nini haya mambo hayajafanyika? Oh, Bwana akatusaidie. Bwana akatusaidie jioni ya leo uelewe. Udongo, hii ni point nataka pia uandike. Niliguzia wakati nilikuwa naanzisha pale. Hii point usisahau ya kwamba mimi ni udongo, wewe ni udongo. Hiyo usisahau. Tuingie point ya pili. Na tukasema udongo ndio una sustain mwanadamu.
Tunakula, tunakunywa. Hata ng'ombe maziwa ni tamu, lakini ilikula tu nyasi, nyasi ambayo imemea kwa udongo. Nyama ni nzuri, na mnyama wote ambaye tumechinja alikula nyasi au vitu vimepandwa katika udongo. Hata ile kuku unafurahia sana na samaki zote. So pointi ya pili ni hii: mchanga, ardhi au udongo itakupatia kibali na ufanikishwe ikiwa unaelewa haya mambo matatu nitakwambia. Na hapa ndipo tumekosea watu wengi. Jambo la kwanza, nisikie jambo la kwanza. Tunaongea sasa kuhusu udongo, ardhi, mchanga. Ikiwa utaprosper, utapata kufanikishwa na uwe na mali na utajiri, lazima uelewe haya mambo matatu nakwambia. Jambo la kwanza, eneo au maeneo yako ni gani? Which is your area? What is your area? Katika lugha nyingine naitanga, what is your geographical area of prosperity? Geographical area of your blessing. Na jinsi utaitambua mapema ndivyo utakuwa umefanikishwa zaidi. Kwa mfano, mimi eneo langu la kufanikiwa, my area, geographical area of blessing, ni madhabahu hii ya neema. Sina lingine. Mwalimu kazi yake, maeneo yake ya kubarikiwa ni shule, iwe ya msingi, ya upili, chuo kikuu, mahala popote. Hapo ndipo darasa mahali pake pa kufanikiwa. Daktari mahali pake, maeneo yake ni hosi. Hapo ndipo atabarikiwa. Fundi wa magari, mechanic, lazima awe katika garaji, hiyo ndio maeneo yake. Mkulima lazima awe katika shamba. Hapo tumeelewa. Watu wengi hawajatambua maeneo yao ya kubarikiwa. Number 2 inaitwa mamlaka, authority. Mamlaka, authority. Hebu nisikie. Nitapeana mfano na mimi mchungaji kuhani katika madhabahu ya neema. Ikiwa ni mimi niko katika madhabahu hii vile nilivyo na sina mamlaka ya hii madhabahu, inamaanisha ni ubatili, ni bure. Na mamlaka inapatikana kivipi ya madhabahu kama hii? Ni maombi, funge saumu, ni maombi ile ingine ya devotion. Ni lazima ujitolee, commitment katika madhabahu ili ukapate mamlaka ya kiroho, kwa sababu mamlaka ya madhabahu si mamlaka ya kidunia au fomo. Hapana, si kama watawala ambao tunaona katika nchi, katika mikoa, katika nchi. Mamlaka ya madhabahu ni mamlaka ya kiroho, kwa sababu hapa tunafanya vita na maroho ambayo yamejiinua katika maeneo, na vile utakuwa na nguvu za kiroho, ndio hapo ndipo unaye Mungu anakupanua upate maeneo kubwa ya kumiliki, ya kutawala. Vivyo hivyo katika ufanyikazi wa mtu wa biashara, ikiwa utatilia bidii katika your geographical place of blessing, ambao ni hilo duka lako, ambao ni hiyo kioski yako, ambao ni hiyo supermarket yako, uendelee kufanikishwa katika kupata maelezo na ufahamu zaidi wa hiyo business, unaendelea kukamata mamlaka, authority katika mauzo yako, merchandise yako. Utajua mahali ya kusource na utajua jinsi ya kuuza. Hapo ndipo nguvu na unapata mamlaka ya maeneo yako ambayo Mungu amekuitia. Mke au mume, Maeneo yako ya kubarikiwa ni ndoa. Ikiwa umeoleka na hujakamata, hujamiliki, hujapata ufahamu ya kwamba maeneo yako ya kubarikiwa ni ndoa, unakaa ukitoka toka, baraka hazitakuja, hutafanikiwa. Sababu ikiwa wewe ni mwanaume na akafanya mke wako awe ndiye atakufanikisha, ukae bila kuoa, baraka zako hazitakuja kwa sababu zimefunganishwa, they are tied in your wife. Hiyo ndio maeneo yako ya kubarikiwa. Watu wengi wamekosa kufahamu, hata kanisani, maeneo yako lazima ukaelewe. Pengine wewe ni mwimbaji, pengine wewe ni mwombezi, intercessor, pengine wewe umepewa kazi ambayo tunaita ni ya kuinua mikono ya mchungaji, kuinua mikono ya mchungaji madhabahu. Katika maneno mengine, kazi yako wewe ni kutoa mali na fedha zako na kila kitu ili injili ikafanyike. Mchungaji asikalale njaa, mchungaji asikafukuzwe ndani ya nyumba yake, kanisa isikafungiwe milango lease, kwa sababu hakuna lease. Kazi yako ujue maeneo yako ni gani na ufunganishe na hiyo, utabarikiwa. Namba ya tatu, watu wa eneo ambao Mungu amekuita, amekubarikia. People in your geographical place of blessing. Oh, shakatabayata makusitika. Oh, shalaba. Luka Mtakatifu 2 mstari wa 52, hakuna mtu ambaye haelewi. Na jambo moja ambaye Yesu alikuwa naye, alipata kibali mbele ya Mungu, kibali mbele ya wanadamu. Ikiwa hutapata kibali mbele ya wanadamu, hutafanikiwa. Wanadamu lazima wakuje kwako. Amina. Nataka nisikie mtu akisema amina. Wanadamu, watu. Business yako ikiwa hakuna watu watakuja katika kununua, business yako imefilisika. Watu, mbele jirani yako watu. Madhabahu kama hii ikiwa haina watu, mchungaji amefilisika. Atakuwa ni mchungaji ambaye watu wake wako katika briefcase. God forbid, mimi sitakuwa hivyo. Haleluya. Lazima watu wakuje, watoke kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, katika jina la Yesu. Mungu amekupatia maeneo, amekupatia mamlaka, lazima akupatie watu. Haleluya. Kwa hivyo usiseme ati hakuna pesa kwa business ni Januari, ati nini nini corona ndio tunatoka kwa msimu wa corona. Nyamaza! Ita watu katika jina la Yesu. Watu wako na wako na pesa. Watu, watu, watu. Nimesikia maushuhuda hapa. Watu wametoa ushuhuda hapa tarehe 1, tarehe mosi Januari 2021 ya kwamba watu wengi wamefunga kazi zao, wao au yeye amekuwa mwajiri, alikuwa ameajiriwa, yeye ni employer sasa. Piga Yesu makofi. Kwa nini? Jua na ujitambulishe vizuri katika kiroho na katika asili na maeneo yako ambayo umeitwa. Oh, shalabarabarabara. Oh, ramashata kayala bashata. Taka nione mtu mmoja, wawili, watatu katika Biblia. Yakobo, Jacob amekosana na ndugu yake Esau kwa sababu ya urithi, ametoroka kwao. Pia jirani yako ametoroka kwao. Tulisema nini? Mahali umezaliwa, mahali umelelewa, mahali unafanya kazi, una reside sasa, pana umuhimu sana katika maisha yako kufanikiwa au kutofanikiwa. Yakobo sasa ametoroka maeneo yake ambayo amezaliwa, akaenda kujificha kwa mjomba wake Labani, akakaa huko.
Ameibiwa mara 10 na mjomba wake. He was short-circuited, I mean, akawa kondi mara 10 na mjomba wake. Mpaka siku yake ya kurudi ikafika. Na Mungu akamwonyesha njia ya kufanikishwa. Miti ambayo ni ya mworosi akaitoa, akaibabua ngozi, akaacha green, akaacha katikati white. Mahali makondoo na mambuzi na mangamia inanyweshwa maji, wakati inanyweshwa maji anazionyesha. Kwa sababu Mungu alimpatia siri ya maeneo yake ya kubarikiwa. Zile ng'ombe kulingana na zile mifugo kulingana na vile walikuwa wamekubaliana na Labani mjomba wake, zile maraka maraka na madoadoa zilizo za kuwa zake, ijapokuwa Labani na vijana wake waliokuwa wameondoa zile maraka maraka na madoadoa usiku na wakazipeleka safari ya siku 3 kuzitenganisha, Yakobo akafaulu. Ikafika wakati wake wa kurudi kwao na akarudi. Wakati alifanyika kurudi kwao, kuna kitu kilifanyika. Wakati ametoroka kutoka kwa ndugu yake, alilala usiku mahali na akaweka jiwe kama pilo na akalala na akaota ndoto. Akaona mbingu imefunguka na ngazi kubwa sana, malaika wachuka wapanda. Akaamka akasema, haya, hapa pahali Mungu hapo, sikujua. Akatoa mafuta, akatoa divai, akamwagilia, akaomba na akaahidia Mungu, ukinipeleka na nirudi nikiwa hai na nimebarikiwa, kwa hakika nitakujengea hekalo, nitakujengea mahali pako hapa. Akarudi. Wakati amerudi, hii ndio ilifanyika. Mahali pako pa kubarikiwa ni pahali pale ambao umetoa dhabihu. This is a point, a very important point you have to write. Mahali pako pa kubarikiwa ni mahali pale umetoa dhabihu. Ikiwa hujatolea mahali pale dhabihu, mahali pale sio pako na sio mahali pako pa kubarikiwa. Mahali Yakobo alimwaga divai na mafuta, alitoa dhabihu. Akaweka nadhiri na Mungu wake, na Mungu wake akamrejesha katika ile mahali. Wakati Mungu wake akamrejesha katika ile mahali, akakaa ile mahali na akafaulu sana. Lakini ikawa kumetokea kitu, yeye anataka kuondoka pale arudi nyumbani mahali alizaliwa. Mtu wa Mungu, inawezekana ulitoka kwenu ukaenda mahali pako pa kubarikiwa na umetoa dhabihu katika mchanga ule, kwa sababu madhabahu hujengwa juu ya mchanga, na umetoa madhabahu, umetoa dhabihu katika ile madhabahu juu ile mchanga ambao Mungu amekuahidi atakubariki. Na wakati umefika umeamua kutoka uende mahali pengine. Sikia kile kikampata. Binti yake mmoja, mahali walienda nchi ya Washekemu. Binti yake mmoja kwa jina Dina akawa ni msichana bikira, lakini mwenye kusurura surura, hana utulivu. Na tuna wengi katika kanisa, tuna wengi katika madhabahu hawatulii katika madhabahu yao. Wanasikia kumeinuka kitu kingine huku, wanaenda. Kumeinuka kanisa ingine huku, wanaenda. Kumeinuka kanisa ingine huku, wameenda. Dina akatembea, na alikuwa msichana ambaye alikuwa very beautiful, supu sana. Akaonekana na kijana wa Shekemu, akambaka. Vijana ambao ni wana wa Yakobo walikuwa katika malisho. Kwa hivyo baba hakuwa na la kufanya Yakobo. Yule mzee Shekemu akakuja, wakaongea na wakaonana na wakasemezana, hii maneno tutulie, hata kijana wangu Shekemu amempenda sana binti yako Dina. Lakini wakati vijana walirudi, Wawili kwanza ambao walikuwa ndugu zake, kaka zake, Simoni na Rubeni, wakakasirika sana, wakapatwa na hamaki. Kwa hivyo walisema tutaachilia mtoto wetu, dada yetu Daina kwenu, lakini haikuwa hivyo. Walikuwa na mpango mwingine ambao ni mbovu sana. Wakawaambia hivi, lazima mkae kama sisi. Vipi? Akaambiwa lazima mtahiri. Kwa hivyo wale vijana wakiongozwa na Shekemu wakasema hiyo si kitu, wakakubali, wakatahiriwa. Baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakati wametokota na uchungu, wale Simoni na Rubeni wakachukua upanga, wakaenda wakawachinja watu wote wa Shekemu, waume wote, na wakateka mateka wake, wasichana, mabinti na mali. Kitendo hiki kimeharibu dunia kwa sababu ya kutoka mahali ambapo ni pake pa kubarikiwa Yakobo, wake zake mmoja wao akakufa, ambaye alikuwa anampenda sana. Sikia, umepatikana ubakaji, umepatikana kifo katika nyumba ya Yakobo, umepatikana mauaji, mada katika nyumba ya Yakobo. Sababu ni nini? Ni kutoka katika udongo ambao Mungu amekuita, mahali ambapo unaachilia dhabihu yako na ukaenda mahali pengine ambapo udongo haukufahamu, haukujui. Pengine huyu mtoto wa Yakobo Daina hangebakiwa kama wangekaa katika maeneo yao ya kubarikiwa, kwa sababu katika maeneo yao ya kubarikiwa hakuna maroho ndani ya udongo ya ubakaji. Lakini kwa sababu umekanyaga udongo wa watu na hujui ni madhabahu gani mbaya ziko ndani ya chini ya udongo huu, madhabahu hizo ukizikanyaga uanze kufanyia kazi huku, zinainua vitu ambavyo vitakuadhiri wewe, kwa sababu umeondoka mahali pale ambapo ni. Hii ni jambo iliyo katika sirini sana, lakini naomba Mungu abariki mtu. Naomba Mungu mtu apate ufunuo. Kwa mfano, umenunua plot, unataka kujenga, lazima uka establish historia ya yale maeneo ambayo umeenda. Huu ni udongo wa watu. Tumesema ya kwamba katika wewe mwanadamu umetwaliwa kutoka udongo na mavumbini utarudi, kwa sababu ulitoka huku. Mahali umeenda watu wamelala chini ya ardhi, watu wamelala na hujui historia ya yale maeneo ambayo umenunua plot. Wakati umefika wako wa kujenga na umejenga, hujui ni madhabahu gani iko chini ya udongo ule. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaelewa sana, akanunua plot na akajenga nyumba nzuri sana, lakini usiku anasikia sauti nyingi za watu wanapiga makelele ambao haelewi. Na sio yeye tu, jamii yote kuanzia watoto, baba na mama, mgeni akikuja halali, ni watu wanatembea, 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 wanaongea, wanaongea mpaka akawa kisha akaondoka. Kwa sababu gani? Hakuelewa udongo una wenyewe, ardhi ina wenyewe. Na ikiwa utataka kuimiliki, lazima utafute kuhani anayeufahamu ya mambo ya udongo, mambo ya ardhi. Vivyo hivyo ilivyo katika bizna. Unasema ufaulu ni udongo ambao bizna yako imekalia. Shamba umenunua, unasema ufaulu, wengine wanafaulu, ni udongo, historia yake hujafahamu ili upigane naye.
Oh Jesus. Kuna maeneo katika Kenya hii, nimesafiri kidogo, sio sana. Hakuna kabila katika Kenya hii ambaye hawana maeneo yao ya miungu yao. Wakikuyu wako na miungu yao, wale ambao hawajaokoka. Iko katika ile mlima, kuna shamba kubwa sana zaidi ya eka 100. Katika maeneo ambayo sitataja Central, kuna mahali tunaambia ndio Mkikuyu alianzia. Hakutoka kwa Mungu Mkikuyu, alitoka mahali fulani, lakini mimi sikutoka huku, mimi nimetoka direct from God. Hallelujah. Nataka hii ieleweke vizuri sana. Kuna maeneo katika pwani, wenye kutoka pwani, sitataja ni maeneo gani, lakini wenye pwani wanajua. Maeneo fulani Kilifi area wanaelewa. Wenye kutoka Western kuna miamba ya mawe na miungu iko huku. Wenye kutoka maeneo mengine ambao ni Rift Valley wanajua. Kila kabila Kenya hii wako na maeneo yao ya miungu yao. Kwa hivyo kununua mchanga sikubarikiwa, sikufanikiwa mpaka wakati uelewe historia ya yale maeneo. Oh, ribosha takayari. Meitwa mahali watu nyumba yao wamejenga, fikapo tu saa 3 usiku, na sikujua ni kwa nini saa 3 ikufanyika saa 4, saa 5, saa 3 tu wanasikia tu presence, uwepo wa watu wameingia ndani ya nyumba yao, hata wafunge milango, na wanasikia tu mijerede shwa shwa shwa. Huyu ni mama alikuwa anapika shwa shwa, baba naye mama mtoto shwa shwa shwa, wanapiga makelele, wanatoka wanaenda. Wakikaa saa hizo moja tu, saa 3 iondoke, warudi saa 4 na dakika fulani wanalala. Wakaendelea hivyo. Katumeitwa nikawauliza kwa nini? Akaniambia hakujui. Kaambia nitakuweko saa 3. Ikawa mimi saa 3 imefika. Nikawa nimekaa chini huko. Saa 3 watu wengi ndio wanakula. Na mapepo yanajua ndiposa walikuwa wanapiga mijeledi wakati wanastarehe na chakula. Kando chakula tukaanza kula tu. Mijeledi ikaanzisha shwa shwa, lakini mimi sikuchapwa. Nikajua mimi sichapwi. Kwa hivyo hao watu wako na maagano. They have a covenant. They have breached the covenant. Kuna maagano iko lakini wamebreach. Nikaambia sasa, wao wakatoka. Tukakaa chini tukaongea. Ambia lazima mtubu. Kuna mtu ndani ya nyumba hii amefanya maagano na mapepo na majini. Na usipotubu utaharibu nyumba yako kabisa. Hiyo ingine ya siku ingine. Haleluya, piga Yesu makofi. Ayayayayayayayaya. Tukaitwa mahali ingine, watu wengine ambao ni wachungaji wakaitwa huku, wakaenda wakachapwa, wakarudi kwa gari yao Land Rover, wakasema haya, iteni wale watu wanapiga makelele na sauti ambazo hazieleweki. Ndio hazieleweki na mwanadamu, lakini Mungu wetu anatujua, anasikia lugha yetu, na mapepo yanaogopa yakatoroka wakati tuliingia huku. Yakasema ametoka Mombasa, yakaletwa kwa sababu fulani na fulani. Nasema nini mchungaji, unasema nini? Ayayayayaya, udongo sio udongo ambao unaelewa. Unapanda mahindi, unalisha ng'ombe. Udongo uko na siri. Ambia jirani yako, udongo uko na siri. Udongo uko na siri. Piga Yesu makofi, haleluya. Nataka tusimame wapendwa. Oya kakatapaya naramasai. Sijui pengine ndio unaathirika kiafya, sijui ndio unaathirika kibizna yako, sijui ndio unaathirika kimasomo, sijui ndio unaathirika kindoa. Lazima leo tupigane hii vita. Inua sauti yako. Kwa kasata kayenda. Kuna jambo umepata, lazima uwe Ikiwa